السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، قال تعالى: قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunarudi kwa Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam, maneno aliyozungumza baada ya wanawe wamejaribu kumhakikishia kwamba Yusuf alayhi salam ameliwa na mbwa mwitu, na yeye akaangalia ushahidi hamna ukweli. Sayyidina Yaqub, Qur'ani inatuambia aliwaambia wanawe, haya mnaoniambia mimi si ya kweli, bal sawalat lakum anfusukum amran, yani aradtum lahu sharra, nyinyi mlikuwa na ubaya na Yusuf, na hapa si kweli kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Fasabrun jamil, lakini mimi sina la kufanya ila ni kusubiri subra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Na yote mlioyazungumza Mwenyezi Mungu anajua ukweli uko wapi. Yaqub alayhi salam asema fasabrun jamil. Ma huwa as-sabru al-jamil? As-sabru al-jamil huwa as-sabru alladhi la turafiquhu ash-shakwa ila al-khalq. Ulama wanasema sabru al-jamil ni mtu anasubiri na hana manunguniko anayoyazungumza kwa watu, anajua kwamba hili alilolipanga ni Allah subhanahu wa ta'ala, na analopanga Mwenyezi Mungu lazima liwe. Kwa hivyo anasubiri akijua ni qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, halalamiki na kuyazungumza yale kwa wanadamu kuonyesha uchungu ulioko ndani ya nafsi yake. Na baadhi ya hukama wanasema yoyote anayezungumza mtihani aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala au balaa iliyomfika, fakaannama yashku Allah ila khalqi, ni kama anamshtaki Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, au yashku ala Allah. Na ajabu kwamba wewe utamshtaki Mola ambaye ni Rahim, ila alladhi la yarham, kwa mwanadamu mwenzako ambaye hata hana huruma. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi anatuambia, idha ibtalaitu abdi bimusibatin fi badanihi au fi waladihi au fi malihi thumma istaqbala dhalika bisabrin jamil istahyaytu minhu an ansiba lahu mizanan au anshura lahu diwanan. Hadithu al-Qudsi, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idha ibtalaitu abdi bimusibatin, ninapomjaribu au ninapomuonja mja wangu kumpa msiba, fi badanihi, katika mwili wake, afya yake, au fi waladihi, au limemchukua mmoja katika vipenzi vyake mwanawe, au fi malihi, au msiba katika mali yake, thumma istaqbala dhalika bisabrin jamil, alafu mtihani huu iwe ni mwili wake au mwanawe au mali yake, akaupokea kwa subra nzuri. Istahyaitu minhu yawm alqiyama, Allah anasema mimi nitakuwa na haya kwa mja wangu siku ya Kiyama, an ansiba lahu mizanan, kumwekea mizani ni muhisabu aliyoyafanya katika uhai wake, au anshura lahu diwanan, au nikague kitabu chake amefanya nini na nini. Kwa hivyo ni muhimu Muislamu kuwa na sifa ya asabru aljamil. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaat sayaratun faarsalu waridahum faadla dalwa qala ya bushra hadha ghulam.
Qur'ani inapozungumza kisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzungumza kwa ufupi sana, kunakuwa na hadhi nyingi. Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia wajaat sayara, walikuja wasafiri. Sayara ay jama'atun min almusafirin, ni watu wanaopita na safari yao. Lakini hapa kuna hadth, wajaat sayara, yani makatha Yusufu fil jubbi ma makath. Nabii Yusuf alayhi salam alikaa kwenye kile kisima muda aliojaliwa na Allah kukaa pale ndani, hatta jaat sayaratun, mpaka walikuja wasafiri, qafilatun turidu Misra, ulikuja msafara ambao unaelekea zao Misri. Walipofika maeneo yale walikuwa na uhitaji wa maji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa arsalu waridahum, wakamtuma mmoja wao. Waridahum ay alladhi yatlubu lahum alma, mtu ambaye atakwenda wachotea maji. Ikabidi yule bwana amechukua ndoo yake akenda kwenye hichi kisima, ni kisima kiko njiani. Faadla dalwahu, akateremsha ndoo yake taratibu, pole pole. Lengo lake ni kwamba achote maji ambayo itakwenda kuwasaidia wenzake. Alipoteremsha ile ndoo, Nabii Yusuf alayhi salam anasikia, fataallaqa fihi Yusuf wa kharaj. Nabii Yusuf alayhi salam akashikilia ile ndoo, ile kamba, yule bwana akivuta akatoka na ndoo kutoka nje ya kisima. Yule anayechota maji alishtuka sana kumuona mtoto wasima alwajhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema u'tiya Yusufu shatra alhasan, Nabii Yusuf alipewa kipande cha uzuri. Alipomwona yule mtoto sura yake na vile alivyo mzuri, alijikuta anapiga kelele tu kwa ule mshangao. Qala ya bushra hadha ghulam, anasema furaha kubwa namna gani mimi nimepata mtoto. Hadha ghulamun, njoni mumwangalie kijana huyu, kijana mzuri. Wakati anazungumza haya maneno, kana ikhwatuhu qariban minhu, wale ndugu zake walikuwa hawaendi mbali. Zile siku ambazo Yusuf yuko kwenye kisima, wao wanalisha mifugo yao wakichunguza nini kinachoendelea. Maanake lengo lao ni kwamba pengine yaltaqithu ba'dhu sayara, kwa vile kile kisima wasafiri huja wakachota maji, watatokea watu wamwokote Yusuf, haja yao apotezwe mbali. Basi ilipokuja Yusuf ametoka na ile kamba, wakasikia ule ukelele wa yule bwana, wakaja pale, wakaja kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa asarruhu bidha'atan, lakini hawa jamaa walipomwona yule mtoto kijana mzuri, waliamua wafiche ile siri. Azamu an yusirru amrahu, waliamua wasizungumze tena, wamchukue yule kijana waende naye. Alyajaluhu min jumlati badaihim allati ma'ahum, iwe ni kama ile mizigo yao walionayo tu, wasijulikane wamepata kijana huyo. Lakini wale walikuwa wamewaona haraka walifika pale, wakawaambia, bana, nyinyi huyu mtoto abdun abaqa minna, abdun abiqun minhum, akamwambia huyu ni mtumwa wetu, hata alipotea tunamtafuta, kimbia nyumbani, na kumbe alikuwa chini ya kisima huku, kwa hivyo hamwezi kwenda naye, huyu ni mtumwa wetu, na sisi wenyewe kwa hii tabia alionayo hatuna haja naye, kwa hivyo tuwauzie kama mnataka. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min azahidin. Kwa hivyo wakakubaliana kwamba yule mtoto wamnunue, wakakubali kutoa kiwango cha darahim watakazosema. Lakini ajabu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndugu zake Walimuuza kwa thamani ndogo sana, bithamani albakhs darahima ma'duda, yani zile pesa walizomuuza ni za kuhesabu tu. Kwa nini iwe hivyo? Lengo ni kwamba wana furaha, wamepatikana watu sasa watakao kwenda na Yusuf mbali, asionekane tena na Yaqub. Sasa haina haja kuweka masharti tena makubwa hapa. Mwenyezi Mungu amejalia lengo letu limetimia. Na ile kumuuza wao wanajaribu kuficha, yani wasijulikane kwamba ni wao ndio wamemtupa ndani ya kisima, na wanaona hasara wale mabana waende naye tu hivi hivi. Kwa hivyo wakataja kima kidogo sana, darahima maduda. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema sababu kubwa, wakanu fihi min azahidin, wao walikuwa hawana haja na Yusuf kumuona tena kabisa, wamemchukia Yusuf, hawana haja naye, wala kama Mungu asijalie yani kurudi kwa Yaqub, hawakuwa na haja naye. Lakini wao hawana haja na Yusuf. Ma arafu haqiqata Yusufa, sikitiko ni kwamba wao hawakujua huyu Yusuf ni nani. Ma arafu anna hadha at-tifla as-saghira alladhi ba'uhu bi thamani al-bakhs sayaghdu nabiyyan 'aziman, hawajui kwamba huyu mtoto anayemuuza thamani ndogo kama hivi, dharau, atakuja kuwa nabii mkubwa sana. Sayaghdu hakiman kabiran limisra, hawana habari kwamba huyu kijana atakuja kuwa ni mfalme katika ardhi ya Misri, tena ufalme mkubwa. Hilo walikuwa walijui. Wakanu fihi min azahidin. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam alitoka kwenye kile kisima, na baadhi ya maneno ambayo yamezungumzwa na mufassirin wametaja maneno aliyozungumza Allah kumwambia Nabii Daud. Auha Allahu ta'ala ila Daud, Mwenyezi Mungu alimpa wahi Daud akamwambia, ma min abdin ya'tasimu bi duna khalqi, mja yoyote atakaye nitegemea mimi, ya'tasimu bi, atajielekeza kwangu, duna khalqi, asiweke matumaini yake kwa wanadamu, kwa viumbe, akatarajia nguvu zangu na uwezo wangu mimi. Arifu dhalika min niyatihi, na mimi nikajua ukweli ulivyo ndani ya moyo wake ni hivyo. Fatakiduhu samawati wal ard, mbingu na ardhi ziwe zitamfanyia vitimbi huyu mtu, yani wanadamu, ulimwengu mzima, hata wangekuwa malaika wanaweza shirikiana na wao, lengo lao wamfanyie vitimbi, wamtese au wamfanyie lolote baya ambalo ni kumdhuru nafsi yake au kummaliza. Allah anasema ja'altu lahu bil bainihim makhraja, mimi nitatoa njia ya usalama na apite amani kabisa, hakuna yoyote atakayemdhuru maadamu yeye amejielekeza kwangu. Man kana ma'a Allahi kana Allahu ma'ahu, anayekuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu naye yuko naye. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni maarufu sana ya Ibn Abbas anasema, lau binadamu wote watakusanyika ala an yadhurruka bishai, kuwa wakudhuru na lolote lile, lan yadhurruk, hawawezi wala hawana nguvu hiyo, illa bishaiin qad katabahu Allahu alaik, illa lile litakalokuwa Mwenyezi Mungu ashaliandika. Wao pengine mikono yao ni sababu tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye nguvu zote. Kwa hivyo Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu amemtoa kwenye kisima, wamemtupa pale ndani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ametoka ni mzima. Wale mabwana wakafurahi sana kumnunua yule kijana, wakaelekea naye ardhi ya Misri. Insha Allah jalsa itakayokuja tutakutana na Yusuf alayhi salam fi suqi al-abid fi ardhi Misra, akiwa yuko kwenye soko wanauzwa watumwa katika ardhi ya Misri. Nafikiri hapa Tutakoma hii darsa, tutakuwa na wakfa kidogo muda kulingana na mpangilio wa Rajab. Nafikiri tumepata matangazo kwamba tutakuwa na mihadhara siku 10. Kwa hivyo katika hizi siku 10 tutakuwa tumefunga kisa cha Yusuf alayhi salam. Baadaye tutarudi tena katika nidhamu zetu insha Allah, na nawaomba tufanye bidii kuhudhuria hii mihadhara, ni muhimu sana, kwa sababu yatakayozungumzwa ni maneno yanayotuhusu sisi na kuhusu maisha yetu tunavyoishi, jambo gani ambalo litakusaidia wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utafika vipi safari yako salama kwa Allah. Kwa hivyo wewe hudhuria, maana pengine nyumbani hata si mbali, ni hapa, na usichague mzungumzaji ni nani, la, wazungumzaji wote wazuri, atakayezungumza ni hadith na Qur'an. Kwa hivyo wewe njoo hudhurie, usikize. Wewe usipopata pengine jambo geni kwake, umepata thawabu, umepata ujira mkubwa sana, na itakuwa pia ni kuwavunja moyo. Kuna baadhi ya mashekhe wanatoka mbali, wanatoka mjini kule, sisi tuko ni wenyeji sisi. Mimi hata kakaa na watu watatu, mimi ni mwenyeji, sina shida kabisa, hata hakuna tatizo. Lakini kuna wageni watakuja, amealikwa na vishindo na nini na matangazo, akifika hapa anaona watu watano kwenye msikiti, itakuwa si vizuri. Pengine kuna uwalishi mahali ameukansel, amekuja hapa akijua watu wana hamu wa kumsikiza, amepanga mada yake mzuri kweli kweli, akija hapa anavunjika moyo. Na unajua hudhuri inapokuwa kubwa, unampa motisha pia mwenye kuzungumza, hata visa vizuri anavikumbuka, sababu unaona watu wengi wanamsikiza. Kwa hivyo inshallah tuhimizane, tujaribu kuhudhuria katika hizi mihadhara inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.